Raj ndio jina ambalo Jacqueline Wolper alizoea sana kumuita Harmonize kipindi ambacho wapo katika mahusiano yao. Lakini pia Harmonize na Jacqueline Wolper wameshawahi kuwa katika video moja ya Harmonize. Hiyo inafanya wawili hawa kuwa na kumbukumbu nyingi sana katika mahusiano yao, lakini baadaye wote wakaja kuachana na Harmonize akasonga mbele akafunga ndoa na mrembo anayefahamika kwa jina la Sarahi. Lakini pia Jacqueline Wolper mahusiano yake yalizidi kuwa chini chini mpaka siku ya juzi Jumamosi, ambapo aliamua kuvishwa pete na jamaa mmoja ambaye anaitwa Chidi. Basi kuna mambo mbalimbali ambayo yalipata kuongelewa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Mashabiki wa Harmonize pamoja na mashabiki wa Jacqueline Wolper walipata kuongea kila kitu ambacho walijisikia kuongea kuhusiana na ishu nzima ya Wolper kuvishwa pete. Watu wengi sana walifurahia kwa sababu ni jambo ambalo la furaha sana kuona kwamba mwanamke mchapakazi anavishwa pete na kijana mchapakazi kabisa. Lakini kuna watu mbalimbali ambao walipata kuongea. Kuna huyu hapa Mange Kimambi alipata kuongea mambo mengi sana kuhusiana na Jacqueline Wolper kuvishwa pete. Jambo la kwanza kabisa ambalo Mange alipata kuongea, alisema kwamba anafurahi sana kwamba Jacqueline amepata mtu mchapakazi na yeye Jacqueline Wolper pia ni mchapakazi. Lakini pia alisema atafanya juu chini kwenye harusi ya Jacqueline Wolper na yeye Mange Kimambi ataweza kuhudhuria kwa sababu ni kitu ambacho ana hamu nacho sana kushuhudia, kwamba Mange atatoka Marekani mpaka Tanzania kwa ajili tu ya kuhudhuria harusi. Na amesema kwamba Jacqueline itabidi afanye juu chini aweze kufanya harusi haraka haraka kwa sababu kuvishwa pete, watu wengi sana wanavishwa pete lakini baadaye wanakuja kuachwa vile vile. Sasa ukiachana na mambo yote hayo, mashabiki pamoja na watu mbalimbali, mastaa mbalimbali ambao walipata kusema kuhusiana na hiyo issue, kuna jambo moja pia ambalo Jacqueline Wolper siku ya jana alipata kuongea. Alisema, ninashukuru sana marafiki zangu, dada zangu pamoja na watu wangu wote wa karibu ambao mmetokea na kunipa hongera. Ninashukuru sana na ina maana kubwa sana kwangu. Nitajiheshimu ndio hashtag ambayo alipata kuongea Jacqueline Wolper siku ya jana. Lakini mashabiki mbalimbali walikuwa wana hamu kuona Harmonize ambaye alikuwa ni mpenzi wa Jacqueline Wolper kwa muda mrefu atasemaje baada ya hayo yote kutokea siku ya Jumamosi. Okay, sasa ukitaka kufahamu ni nini ambacho Harmonize aliongea siku ya jana, ni muhimu zaidi kusubscribe hapo chini na kuminya alama kengele. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni Hot Chamber TV. Jana moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa mume ambaye amemvisha pete Jacqueline Wolper, mume mtarajiwa ambaye anafahamika kwa jina la Chidi, alipata kuposti picha mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram na pale chini akaandika, ninakupenda sana Jacqueline Wolper, nitajitahidi kubadilika lakini pia nitajiheshimu. Hayo ni maneno ambayo Chidi alipata kuandika akielezea hisia zake juu ya Jacqueline Wolper baada ya kumvisha pete. Lakini pia Jacqueline alienda moja kwa moja pale chini na alisema nitajiheshimu pia, kwamba yeye ataanza kujiheshimu katika mahusiano yake mapya na huyu hapa jamaa anaitwa Chidi. Lakini watu mbalimbali wa Tanzania mbalimbali tukawa tunajua kwamba Harmonize atafanyaje. Tulikuwa tuna hamu sana kujua kwamba Harmonize atafanyaje baada ya issue nzima kuendelea. Jana kupitia Insta stories za Harmonize kuna video mbalimbali alikuwa anaziposti, lakini namna ambavyo Harmonize alikuwa anaonekana katika hizo video, alionekana ni mtu ambaye hana vibe, hana mzuka kabisa, ni mtu ambaye amenyong'onyea, ni mtu ambaye ana sura ya kipole. Ukimwangalia kabisa Harmonize kiundani kabisa utaona kwamba kuna feeling ambayo alikuwa nayo kuhusiana na issue nzima ya Jacqueline Wolper kuvishwa pete na Chidi. Harmonize alionekana ni mtu ambaye hana furaha kabisa, kwani hizo ni video ambazo aliziposti jana kupitia ukurasa wa Instagram, Insta story moja kwa moja, lakini pia hizo video alizimute sauti kwamba zilikuwa hazina sauti. Lakini ukitazama kiundani kabisa Harmonize hata macho yake yanaonyesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa amesoneneka sana, kwa sababu si jambo rahisi kuona mpenzi wako zamani anavishwa pete kama Jacqueline Wolper vile ambavyo amevishwa pete na Harmonize. Hilo ni jambo ambalo Watanzania wengi wakaanza kumwongelea Harmonize kwamba ni mtu ambaye hana furaha tangu tukio la Jacqueline Wolper liweze kutokea.
Kwa sababu watu wengi sana wanasema kwamba angekuwa na furaha angefanya hata kumposti Jacqueline Wolper na kumpa pongezi, lakini hakufanya jambo lolote kuhusiana na hilo na wala kumpa pongezi. Basi hiyo imeacha jibu kabisa kwa Watanzania kwamba Harmonize alikuwa ni mtu ambaye hana furaha kutokana na tukio ambalo limeweza kutokea siku ya Jumamosi. Lakini watu wengi wanasema huenda hizo zote zikawa ni mbwembwe, kuvishwa pete haimaanishi kuolewa. Haya ndio mambo ambayo Watanzania pamoja na watu mbalimbali wanaongelea mtandaoni. Wanasema Jacqueline asipokuwa makini ataweza kuachwa tu kama wanawake wengine ambao wanavishwa pete lakini baadaye wanakuja kuachwa. Hivyo basi itabidi afanye juu chini aweze kufunga ndoa na Chidi, kwa sababu kwenye ndoa kuna kuvumiliana. Hivyo basi ndio ushauri mkubwa sana ambao watu wanampa Jacqueline Wolper, aweze kuwa makini na kufunga ndoa haraka iwezekanavyo. Ijapokuwa kuna watu wengi sana wanasema inakuwaje Jacqueline Wolper anavishwa pete na mtu ambaye tayari ana mke na ana mtoto tayari. Hayo ni mambo ambayo mashabiki mbalimbali wanaongelea kupitia mtandao wa Instagram. Asante sana, mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana uliyetazama video hii, na mwishoni nikutakie siku njema yenye mafanikio zaidi. Asante.